50,000 na medali. Tunamwomba
Huyu jamaa sema akimbia kwa baba
alafu muandae kabisa huyo anayefuata. Okay, huyo ni mshindi wa nne kilomita, mshindi wa nne.
Ulimpiga picha chua wako? Ulimpiga picha chua wako?
Tumia piga mtoto.
Valisha. Piga picha.
Mtoto wa Mkwasa hivi. Mtoto wa Mkwasa. First born wake.
Cha
Okay.
Yeah.
Huyo mshindi wa nne. Mshindi wa tatu akija hapa apande pale kwenye jukwaa. Kwa wanaume kilomita 10 ni Roy Mkwasa. Roy.
Jua majina nitayatumia,
Si huyo tayari.
nitayapatia wapi?
Huyo wa nne. Watatu Kirumo Abdalla. Kirumo.
Ameshavurugwa.
Ameondoka? Okay. Wa pili Jonas John.
Huyo hapa.
Wewe ni nani? Jonas mwenyekiti. Mshindi wa tatu. Okay, wa pili.
Panda hii hapa.
Wa pili simama hapo.
Hii hapa. Subiri kwanza.
Mshindi wa kwanza kilomita 10 Mohamed Mbua. Mohamed Mbua. Mshindi wa kwanza, naomba kwa mara mwisho nimwite mshindi wa tatu Kirumu Abdalla ameondoka. Mheshimiwa,
Hapo sahihi. Hapa mshindi wa tatu ndo hayupo.
medali. Mshindi wa pili atapata 200,000 na medali.
Tunaungana naye.
Huyo ni Jonas, pigeni makofi.
Simamisha bwana akuvalishe.
Mwisho leo nataka
Inamisha kichwa.
mshindi wa kwanza atavalishwa tena na waziri Mohamed Mbua, atapata shilingi 300,000 na medali.
Inamisha kichwa.
Hey.
Mheshimiwa
Mheshimiwa.
Geuka kidogo.
Asante sana, wapigeni makofi hao. Sasa tunaingia
Ah, mzee najua gani? Mzee.
okay. Haya, mshindi wa tatu Emmanuel Kiniki, pigeni makofi. Huyo ni mkimbiaji wa kimataifa kuwakilisha sehemu mbalimbali. Mshindi wa tatu, kaa hapo, sawa.
Asimame.
Atasimama lakini atavishwa na watu, yaani hapo
Hmm? Wewe dogo wewe.
safi sana, simama hapo hapo.
Haya.
Sawa. Mshindi wa kwanza mashindano haya mwaka huu Ezekiel Ngimba atavalishwa na mheshimiwa.
Subirini hapo hapo. Kila mtu ashike nani yake.
Picha pamoja na mheshimiwa. Mkimaliza waandishi niambie.